Mimi ni mchezaji wa timu yenu ya taifa kwa miaka ya 60 mpaka 70. Sisi ndio tulikwenda kuanzisha urafiki wa Uchina na Tanzania kule kwao. Tulikwenda kule tukafanya mchezo wa mpira na urafiki ndio huu tunauona mpaka leo. Katika maisha yangu mengi nimetumia kuitetea klabu yangu ya Simba na taifa pamoja kwa ujumla. Sasa leo tumekutana hapa. Mheshimiwa hapa amenitafuta kweli kweli. Tena sana, sio kidogo. Shanipigia simu zaidi ya mara 5 ili niweze kuwepo hapa tuweze kuyafanya haya ambayo sasa hivi kayazungumza. Nataka kuambieni kwamba wazee wa klabu ya Simba wako pamoja na klabu yao ya Simba. Na nataka kuambieni kwamba hata wakati tunacheza na Yanga mara ya mwisho tulichanganyika. Wazee walikubali, walikaa chini wakasema hapana, this time hatuwezi tukaachia kikombe kinaondoka. Na tulisahau matatizo tuliokuwa nayo yote. Tukaja kwa ajili ya kufanya timu yetu ipite kama ilivyopita ili tuweze kuwa mabingwa wa Tanzania. Unajua klabu ya Simba ina history kubwa kubwa sana, sio ndogo. Ni klabu pekee katika Tanzania iliyofikia final ya kikombe cha washindi Afrika. Na ni klabu pekee katika Tanzania iliyofikia semifinal ya klabu bingwa ya Afrika. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, ni sisi tu. Kwa hiyo heshima hii tunayo. Na mimi nawaasa wanachama wangu wa Simba, hii klabu ni klabu kubwa, ni klabu nzito, inataka umoja na ushirikiano. Akija mtu anaanza kuingiza kitu cha ubaguzi, si sawa sawa kuwa mtu wa Simba huyo. Simba, na sio mnamjua mnyama Simba akifanya mambo yake. Basi itakuwa matatizo. Kwa hiyo nasema sisi tuko pamoja na viongozi wetu katika hili. Tunamkaribisha sana mtukufu rais wetu ili aweze kuja kusherehekea katika kutukabidhi kombe letu.
Kuona maajabu.
Kuna unaona kuona maajabu na kutukabidhi kombe letu. Kwa hiyo tunasema sisi kama wazee wa baraza na ndio waanzilishi wa mambo mengi. Ile klabu sisi ndio tulijenga bwana, sio mtu mwingine. Lakini tunasema sasa tumefika mahala tumeweza kuwa mabingwa kama tulivyoomba. Tumemwomba, tulikuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu. Tulikuwa pamoja na hawa vijana wakati tunasema lazima tushinde, tulikuwa pamoja na tumeomba sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ndugu zangu, hii ni Simba. Simba oye!
Oye!